Za KM ambapo tumekutana na shabiki wa Young African ambapo tutaongea naye masuala mengi sana, hususan jana akapoteza mchezo au amefanikiwa kupata alama moja kule nchini jana dhidi ya Medeama. Mzee, heshima yako.
Safi salama. Kwanza sisi watu wa Yanga tunafurahi. Katika kufurahi watu wa Yanga ipo sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, sisi rais wetu Hersi Said alituambia Yanga target yetu group stage.
Ni waoga? Kwa nini?
Sio waoga, sio waoga. Ujue mpira ukurupuki. Mpira una vituo. Ukitoka kituo hichi unapanda unaenda kituo hichi. Sawa? Yanga mwaka jana nitakukumbusha kwa vituo maana ya mpira. Tofauti na wenzetu wanakurupuka kurupuka hadi kwenye maneno yao. Sawa? Mpira una hatua kwa sababu Yanga mwaka jana alicheza fainali kombe la shirikisho. Sawa? Shirikisho na klabu bingwa kuna vitu viwili tofauti. Sawa? Na ndio maana tulivyoingia kwanza kucheza klabu bingwa tukasema target yetu sisi ni group stage. Group stage tumefika. Baada ya kufika group stage, kundi la Yanga kila mtu kaliona. Sawa, hakuna mtu asoliona kundi la Yanga. Sawa, kila mtu kaliona kundi la Yanga na bado tunasema sisi miamba. Na pili, nakuja kusema kwa timu ile ya Yanga hakuna timu yoyote Afrika kuiogopa au Yanga kukaa nyuma kuzuia. Na nakwambia tena dada, utamwambia una namba yangu anayo, atanitafuta. Yanga inacheza robo finali.
Msimu huu
Msimu huu kundi lile, kwa sababu lile kundi mpaka leo hakuna anaoenda. Dada, mpaka sasa hivi lile kundi hakuna mtu anaoenda, yoyote anakwenda. Kwa hiyo mimi nakwambia anakwenda Yanga, tukichapisha karata zetu vizuri, mechi mbili za nyumbani, sawa, Yanga anakuwa na pointi 8. Kwa kundi lile mpaka sasa jinsi lilivyo, mtu akiwa na pointi 8 anakwenda robo finali.
Kundi gumu, kundi ambalo
Kundi gumu, ila kwa Yanga mimi naliona kundi jepesi. Kwa timu yetu sisi naona kundi jepesi, Yanga naenda group stage.
Yanga na Belouizdad au Yanga na National Al Ahly.
Mimi naona Yanga anakwenda na National. Yanga anakwenda na National kwa sababu gani? National anakwenda kwa Belouizdad. Sawa, anamfuata. National hawezi kukubali kwenda kufungwa. Itapigwa mechi kama ya jana.
Atatafuta suluhu.
Itatolewa mechi kama ya jana. Yule Medeama kwa mpira aliocheza jana hapa hatoki.
Mbona kawapelekea sana pumzi ya moto nyinyi Young African, kwa mtaki kukubali?
Pumzi za moto alopeleka Medeama sio za kuisumbua Yanga, ila Yanga ndo kapeleka pumzi za moto kwa Medeama sana, na mpaka goli refa kalikataa, halina offside, halina faulo, lakini refa akameza.
Za kumpelekea moto yeye.
Sisi hatulalamiki, tunajua kila mtu anacheza nyumbani kwake,
Hadi kocha wenu amesema kwamba wao hawapo kwa ajili ya kulaumu.
na ndio maana hadi wanachama wa Yanga ukitaka kuona Yanga, na ndio maana kuna siku moja niliongea, Yanga ipo mbali kabisa na timu zingine za Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Leo hii Yanga umeona Yanga akafungwa, Yanga akasuluhu, Yanga akasuluhu. Kuna shabiki wa Yanga analalamika?
Hapana.
Kuna shabiki wa Yanga anakuambia viongozi hafai? Kuna shabiki wa Yanga anakuambia kocha hafai? Kwa hiyo Yanga ipo level nyingine na Yanga ipo mbali sana. Uzuri tunavyocheza sisi tuna kiongozi ambaye ni mtu wa mpira, kiongozi kijana, sawa, kashaona mapungufu ya Yanga yapo kwenye striker. Yapo kwenye striker vipi? Aliondoka Yanga Fiston Kalala Mayele. Baada ya kuondoka Yanga Fiston Kalala Mayele, mpaka leo pengo la Fiston Kalala Mayele.
Jana nikukatisha kidogo. Jana wakati tunaangalia mpira na mashabiki wa Yanga wakawa wanasema baada ya kuingizwa sabu ya Konkoni first touch on target, wakawa wanasema kwamba ana kitu apewe nafasi. Sasa unasemaje pengo la striker pale lipo?
Ewa, Konkoni sio mechi ya kwanza kucheza jana. Sawa. Unajua mimi napenda sana kuongelea mpira, sipendi kuongelea ushabiki. Konkoni ndani ya Yanga amefeli. Amefeli kwa sababu si mkatale, sio mbaya, ni mzuri, ila mpira una maamuzi magumu. Unaweza ukolokotoka kuzuri ukaja huku ukafeli. Nakukumbusha. Sawa, nakukumbusha kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Michael Owen. Liverpool alikuwa mzuri, mna mfungaji mzuri kabisa. Alivyoenda Chelsea akapotea. Ndio mpira jinsi ulivyo. Konkoni Yanga akafeli. Baada ya kufeli, sisi tunajua haina shida. Hersi Said atakaa chini, ataenda kusajili mchezaji mwingine. Sawa? Hatumlaumu kiongozi yoyote. Sisi, mimi hapa ninachomshukuru Hersi Said kutoa mpira kwenye uongo kuweka kwenye ukweli.
We.
Engineer Hersi.
Angels, rais kijana na rais Blazameni.
Mlibezwa sana kwamba Yanga sasa hivi wana uongozi wa vijana, uongozi wa hovyo kabisa, vijana hawana lolote.
Ujue Yanga walivyokuwa wanaenda kwenye uchaguzi na wanaweka watu wao, watu walijua wanaweka nini. Ila wenzetu walijua labda wazee ndio wanaendesha timu. Usimwangalie mtu Blazameni au kijana kava suruali imetoboka. Sawa, muangalie kasoma. Susha nilio mpaka hapo, muangalie kasoma.
Kwa nini mna kiongozi msomi?
Sisi tuna kiongozi msomi na kiongozi mtu wa mpira. Kwa sababu nakwambia mtu wa mpira mimi namjua vizuri, sio kama El Saidi nimemjua leo. El Saidi mimi nimecheza naye Kichangani, uwanja wa Gadeni.
Wapi?
Siku ikutana naye muulize, kuna mtu mmoja anaitwa Nasoro Kipuli, unamjua? Atakwambia.
Garden Posta.
Mwanyamala kuna uwanja unaitwa Gadeni.
Ngejua Garden.
Na ndio alipokulia yeye. Kwa sababu ninavyokuambia hivyo, yule shule ya msingi kasoma Kisarawe. Sawa, na basi ndio maana sisi hatujabahatisha mtu wa kumweka. Leo hii wanamwambia muuni, leo hii El Saidi ndio rais wa vilabu vyote Afrika. Kwa hiyo hata leo Simba wakitaka kumtoa Mangungu, kwanza barua ilete Jangwani.
Nasikia hata Sako kesi yake ile walimpelekea, ndo timu ya kwanza kupeleka malalamiko kwa Engineer Hersi kama mwenyekiti wao.
Haija yani tokea El Saidi alipoingia madarakani, watu wa kwanza Simba kupeleka kesi wasaidiwe. Na El Saidi anapenda mpira wa Tanzania ukue, atawasaidia bila shaka. Dada, kuna moja nataka nikupe.
Nipe hilo.
Mwaka jana Yanga anacheza shirikisho, ndugu zetu walikuwa wanasema ile timu ya watu, lile ligi ya watu waliofeli. Nadhani wote mnakumbuka ligi ya watu waliofanyaje? Waliofeli. Kumbe leo hii naona Simba ndio iliyofeli.
Kwa nini?
Imefeli kwa sababu gani? Katika ligi iliyofeli ndio Simba ameenda kuchukua kocha aliyofeli.
Amechukua kombe mbele yenu yule.
Kachukua kombe
Amechukua kombe mbele ya Al Ahly Super Cup.
katika ligi gani? Yule katika anacheza Super Cup, yule alishaondoka. Hii kana kumbukumbu. Yule aliondoka baada ya ile timu kushika nafasi ya 16 inataka kushuka daraja. Na ndio maana yule akafukuzwa, na ndio maana nikakwambia kumbe Simba wameenda kumchukua mchezaji kocha aliofeli. Umeelewa? Na ndio maana unaona mpaka leo wanafanyaje? Wanafeli. Hawana viongozi, wanawauni. Leo yule yule kocha na kugea kama atafika Pasaka
Mwakani mwezi wa 3 si wa 4.
mwezi wa 4, kama atafika Pasaka nitafute njoo chukue 30,000.
Jamani, natunza kumbukumbu mimi, natunza kumbukumbu.
Nakwambia hivyo kwa sababu mwalimu nimemsikiliza vizuri, na hii nakugea ndani ya kwenye kambi za ndani kabisa. Mwalimu hamuhitaji Chama,
Chama ndo roho ya Simba, sasa anahitaji kwa sababu gani?
hamuhitaji Chama, na hapo ndipo wanapofanya wanapefeli, kwa sababu Chama akicheza Simba ndio mchezaji anayetumikia Simba na anatoa jasho lake la damu, yeye na Kibu Dennis. Walioingia wote hawapo. Leo hii mwalimu yule anamweka benchi Chama, anamwanzisha Onana, wenyewe wanamuita MVP wa Rwanda, kumbe sisi tunamuita mlembo.
Wa Rwanda.
Sisi tunamuita mlembo. Sawa. Mwalimu anamtumai Baleke. Sawa. Baleke amefeli mwaka huu. Baleke amefeli, anamweka Chama nje, anamweka Baleke. Leo hii Chama akiingia ndio anafanyaje?
Anabadilisha.
Anaibadilisha timu, lakini mwalimu hamuhitaji. Ndio maana nakwambiaje, kama atafika Pasaka nifuate. Na leo hii sisi tunaenda kuangalia mafuriko.
Ehe, tuje hapo sasa.